Ndugu zangu waandishi wa habari, ninapokuwa nimekwazika na washukuru sana, huwa nakutana nyie mara kwa mara. Kwa majina, mimi nishazoea kujitambulisha kwa majina yangu matatu. Naitwa Kichichi Marwa, nimekuwa katibu mwenezi wa kata ya Turwa miaka 5. Nimekuwa mwenezi wa kata wa tawi Sabasaba kabla sijawa mwenezi wa kata, nikatumikia miaka 2 nikaenda kufanya shughuli zangu. Lakini nipende kusema tu mambo machache kama nilivyowahi kuzoea. Mimi mtu yoyote anaigusa CCM au viongozi wa CCM huwa ikubaliki kwangu kabisa. Kwanza nimpongeze kawaida yangu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi anayoifanya katika nchi hii baada ya kuwa rais. Ni rais ambaye anapambana kweli kweli kuhakikisha Tanzania inasonga kimaendeleo. Lakini nichukue nafasi kuzungumzia mkutano uliofanyika wa jana wa John Heche. John Heche mimi ni mdogo wangu, mimi nimesoma na ndugu yake Manchari ambaye ni mwanasheria ambaye akaenda kwa pale mazingira, nimekuwa kaka mkuu wake, hata wakiuliza kwenye simu ataambiwa. Na nitaka tu kumwambia kwamba John Heche wakati kabla hajaja hapa alinipigia simu akaniambia ita wana CCM wahudhurie kwenye mkutano. Nikamwambia huo mkutano ni wa Chadema, sio wana CCM. Labda atakayependa kuja kusikiliza hazuiliwi. Lakini kitu cha kunishangaza, John Heche sio renki ya Stephen Wasira, na chama chetu hakiwezi kuwapa vijana utawala. Maana yake makamu mwenyekiti ni mtu mkubwa katika taifa hili. Mama Samia anafanya vikao vyote. Mama Samia akiwa ameondoka anamwacha Wasira akiwa na kaimu nafasi ile. Sasa nataka tuambie tumpe kijana nafasi auze nchi. Maana yake Mama Samia akitoka nje anaratibu vikao vya CCM vyote ni Stephen Wasira. Na sisi watu tunataka wazee wenye busara. Ni kweli hata Tundu Lissu asipoangalia, John Heche anaweza kuuza chama chake. Sasa Tundu Lissu akisafiri, John Heche ana umri mdogo na ana hela, akipewa hela kupindua Tundu Lissu si atauza nchi. Kwa hiyo nitaka kumuomba rai, na nimekasirika kweli kweli. Hata nilikuwa na wana CCM pale wanashangilia John Heche anamtukana Stephen Wasira, niko nao pale baada ya kupinga udhaifu. Hatuwezi kukubali. CCM siku zote inachagua watu wenye busara. Na ni kwa nini Wasira na miaka 80 amepewa umakamu rais? Ni mtu anaielewa nchi kweli kweli kuliko Heche hata kabla hajazaliwa. Kwa hiyo Heche sio zaidi ya Stephen Wasira kumtukana kwenye mkutano huo. Tena anatukana mpaka wateule wetu wa rais. Anamtukana hapa RPC, anatukana DC. Katiba inampa uhuru Mama Dr. Samia Suluhu Hassan au rais yoyote aliyetangulia kuteua watu anaowahitaji na kutoingiliwa na kibaka yoyote. Kwa hiyo hapa Heche anapofikia nafikiri ni pabaya. Kama anakuja kwa CCM hii, nafikiri sasa anaenda kupoteza chama kabisa. Wala hajaja kwa kishindo. Chadema sio ile iliyokuwepo. Tunamwamini rais sana, tunamwamini mzee Wasira na busara. Kwa hiyo tuache kusema kwamba eti CCM itashindwa, eti Wasira na miaka 80 kwa hiyo ateuliwe. Wasira ameteuliwa kwa kulinda chama. Wasira hana uchu na fedha. Wasira hawezi kuuza chama. Mama Dr. Samia Suluhu Hassan huwa anasafiri, anaendesha vikao, ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti. Kwa hiyo Wasira hawezi kumuuza Mama Samia. Hatuhitaji vijana wao watu wakubwa katika nafasi hizi za chama. Tunahitaji wazee wenye busara. Lakini Chadema wanahitaji watu, watoto wadogo wenye matusi wanaweza kuuza nchi hii kama John Heche. Wanafikiri Tundu Lissu akisafiri John Heche akapewa hela, hata kuta Tundu Lissu ameshasafirishwa. Lakini mama akienda nje kule akiupiga mwingi kule, akamwacha Wasira hapa anacheza, akamwacha comrade hapa makamu katibu mkuu anacheza huku sekretarieti, mambo yanasonga vizuri, nchi inaenda vizuri, mafaili yanaenda vizuri. Kwa hiyo nielewe kwa namna hiyo, nimekasirika sana na ilibidi nijibu hoja. Na wana CCM tu tunajibu hoja, tusipende ushabiki. Yaani mtu anakuja hapa anatukana viongozi wa CCM, Wana CCM wanashabikia kule kwenye uwanja, wamevaa nguo za kujificha ambazo isionekane washangilia. Mimi siko hivyo. Kila anayemvaa kiongozi wa CCM nitamvaa kwa wakati wote anapotaka, kwa hoja za kimsingi, kwa mashiko, naelewa kwamba nchi ina misingi ya kuongozwa na nchi. Yeye akiwa hapo, kwa mfano John Heche, Tundu Lissu angeshika nchi kwa mfano, hawezi kuteua watu wake katika katiba ambayo ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hao wana katiba yao. Maana kama wana katiba yao, watuambie ni katiba gani inayoongoza. Sisi tunaelewa tuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotekelezwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, wateule wake, wabunge wake, viongozi wake. Sisi hatuna muda wa kusema eti anasema uchaguzi utafanyika. John Heche, uchaguzi utafanyika, hata ambao aliwahi kusema. Sisi tulishazoea ni watu wa kususia. Tulishazoea ni watu wa kususia, wasusie na uchaguzi ufanyike. Asante sana.